Oye! CCM oye!
Nyanyua kisu juu, ndugu mgeni rasmi, nyanyua kisu juu pamoja. Nyanyua kisu juu. Taratibu namna ile tunakwenda kukwambia ni happy birthday Chama cha Mapinduzi. Studio miaka 48.
Mbona watu wamshangilii nyinyi?
Wapi kelele?
Kwa kuelewa umuhimu wa amani ndiyo kuyafikia maendeleo ya kweli. Baada ya miaka 10 ya Azimio la Arusha, baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alituambia Watanzania, akikujia mtu jeuri na fedhuli, akikuuliza nyinyi Watanzania mna nini, mjibu kiungwana, tuna amani. Baba wa taifa alifahamu kwenye nchi yetu, chini ya ardhi ya nchi yetu tunayo madini ya aina mbalimbali. Tunayo dhahabu, tunayo tanzanite, tunayo rubi, tunayo almasi, tunayo madini ya chuma. Baba wa taifa alitambua kwenye nchi yetu tunayo bahari yenye samaki wa aina mbalimbali, changu na tasi, pweza na ngisi, pronzi na samaki wengine. Baba wa taifa alitambua nchi yetu tunayo maziwa na mito yenye samaki wa aina mbalimbali, sato na sangara, migebuka na samaki wengine. Mwalimu Nyerere alitambua kwamba nchi yetu tunao mlima Kilimanjaro, wa kwanza kwa urefu barani Afrika na watatu kwa urefu duniani. Lakini hakutuambia akikujia mtu jeuri na fedhuli, akikuuliza Watanzania mna nini, hakutuambia mjibu tunao mlima Kilimanjaro, wa kwanza kwa urefu barani Afrika, watatu kwa urefu duniani. Hakutuambia mjibu tunayo madini na mbalimbali chini ya ardhi ya nchi yetu. Hakutuambia mjibu tunayo bahari yenye samaki na mbalimbali. Hakutuambia mjibuni tunayo maziwa na mito yenye samaki na mbalimbali. Bali alituambia mjibuni tena kiungwana, tuna amani. Tunachojivunia Watanzania, kitu cha kwanza ni amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Ndiyo maana kila unapofika uchaguzi mkuu, CCM tunapoandaa ilani yetu ya uchaguzi kuendea kuomba kura, miongoni mwa vitu vya mwanzo mwanzo tunavyoviandika kwenda kuombea kura kwa wananchi ni kwamba tunawaahidi tutaendeleza amani na utulivu vilivyopo nchini, kwa kuwa tunatambua maendeleo tunayoyahitaji. Bila ya kuwa na amani na utulivu kwenye nchi yetu hatuwezi kufikia hatua maendeleo hiyo. CCM oye! Dr. Samia oye! Tofauti ya CCM na vyama vingine, angalia viongozi wa chama chetu, kila anayesimama kwenye jukwaa, kitu cha kwanza atakachokuambia ni amani, amani, amani. Lakini wenzetu hawa wakisimama kwenye majukwaa, mwanzo wa hotuba mpaka mwisho wa hotuba, sikiliza kauli zao, angalia matendo yao, ya kutosha kabisa kwamba hawa watu kazi yao ni kutaka amani na utulivu katika nchi yetu ivurugike. Mtanzania mwana Arusha, ukimwambia neno amani, pengine asilichukulia kwa uzito wake, kwa sababu kazoea kuishi nalo. Mwanadamu tabia yake ilivyo, anapokula chakula cha aina moja kila siku hukinai. Mtanzania hajui thamani ya amani mpaka siku itakapotoweka. Tabia mwanadamu ilivyo, hajui thamani ya jicho lake mpaka siku itakapokuwa haoni. Tabia mwanadamu ilivyo, hajui thamani ya sikio lake mpaka siku atakapokuwa hasikii. Tabia mwanadamu ilivyo, hajui thamani ya mguu wake mpaka siku utakapokatwa kwa sababu ya ajali ya bodaboda au ugonjwa wa kisukari.
Tabia mwanadamu ilivyo, hajui thamani ya mkono wake mpaka siku utakapokatwa. Mtanzania mwana Arusha hajui thamani ya amani mpaka siku itakapotoweka kwenye nchi yetu. Wana Arusha, ni kuombeni sana. Kumbukeni wakati ule Rwanda na Burundi walipopoteza amani ya nchi zao, walipouana wao kwa wao, walipopigana wao kwa wao, waliona hakuna mahala pa kukimbilia kuokoa maisha yao, mahala penye amani zaidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni sisi wa Tanzania tuliojenga makambi ya wakimbizi pale mkoani Kigoma na maeneo mengine ya Ngara kwa ajili ya kuwapokea wa Rwanda na wa Burundi, tukawahifadhi kwa sababu wamepoteza amani kwenye nchi yao, kwa sababu wamepoteza amani ya Rwanda, kwa sababu wamepoteza amani ya Burundi. Chokochoko wanazofanya wapinzani wa nchi yetu, amani ikipotea, kama vile ambavyo tulijenga makambi ya wakimbizi Rwanda, ya Rwanda na wa Burundi pale Kigoma na Ngara, ipo siku wa Tanzania tutakwenda Rwanda na Burundi, tutakwenda Uganda na Kenya kukimbilia huko. Wakenya wakati huo wameandaa makambi ya wakimbizi, Waganda wakati huo wameandaa makambi ya wakimbizi, wa Rwanda wakati huo wameandaa makambi ya wakimbizi, wa Burundi wakati huo wameandaa makambi ya wakimbizi kuwapokea Watanzania kwa sababu wamepoteza amani ya nchi yao. Nikuombeni sana, vyama hivi vya upinzani ndugu zangu havifai kuungwa mkono hata kwa bahati mbaya, kwa sababu CCM tunapodai imani na utulivu katika nchi yetu, wao wanadai kuvunjika amani na utulivu katika nchi yetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana Meru. Karibu sana Meru. Hili jimbo limetulia sasa hivi na kazi zinafanyika. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuleta salama. Nirudie kukuambia tena karibu. Yangu ni machache. Mimi ni mtumishi wa wananchi hawa, lakini pia ni muuza duka, kwa maana nimetumwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kazi yangu ni kufuatilia maendeleo ya jimbo hili. Kwa ajili hiyo niseme sana kwa kifupi kwamba tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anafanyia Tanzania, lakini pia na jimbo hili. Ndugu mgeni rasmi, tulianzia hospitali, umeona kazi kubwa iliyofanyika pale. Tukaenda kukagua OPD kwamba jengo la wagonjwa wa nje, lakini ndani ya miaka hii minne iliyopita mitano, pale imefanyika kazi kubwa. Tulizindua kitengo cha matibabu ya dharura, alikuwa mgeni rasmi alikuwa ni makamu wa rais, lakini leo umeona umekagua OPD na kazi inaendelea. Fedha nyingi zimekuja kwenye sekta ya afya. Pale ni rasha kusema ile kweli, ukitembea Meru, ukienda Mareu kuna kituo cha afya tulileta shilingi milioni 500, kituo kimekamilika, tukaongeza milioni 200 kwa ajili ya vifaa tiba. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini sio hivyo tu, bado kule Maroroni kuna kituo cha afya kinaendelea kujengwa.
Naitwa Maximilian Mathai Range, mstahiki meya wa jiji la Arusha na mjumbe wa kamati ya siasa wilaya ya Arusha. Hapa leo CCM inatimiza miaka 48, lakini ambayo inafanyika siku ya kesho, ila kimkoa tumefanya siku ya leo tarehe 4 mwezi wa pili kama kuelekea kwenye kuhitimisha siku yenyewe siku ya kesho ambayo kitaifa inafanyika Dodoma. Na leo mgeni rasmi katika shughuli hii alikuwa mlezi wa mkoa wa Arusha, lakini na mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Rajabu Abdurrahman Abdalla, ambaye yeye ni mlezi wa mkoa wetu wa Arusha. Kwa hiyo tumekutana katika kata hii ya Akeri, eneo hili la Tengeru katika wilaya ya Meru kwa ajili ya kuadhimisha siku hii ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Na ndugu waandishi wa habari, mimi niwahakikishie katika miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM imefanya kazi kubwa sana. Tukumbuke Tangu tupate uhuru ilikuwa inatengeneza ilani ambayo inaipa serikali, na serikali imefanya kazi kubwa sana katika mkoa wetu wa Arusha. Tukumbuke mimi ni mwenyekiti wa ALAT wa mkoa wa Arusha, kwa hiyo halmashauri zote 7 ziko chini ya mwenyekiti wa ALAT mkoa. Katika halmashauri zote 7, mimi niseme Dr. Samia Suluhu Hassan hatumdai chochote kwa mwaka huu wa fedha ulioisha, bali yeye anatudai. Na mimi niseme Dr.
Mwenezi wa mkoa aseme jambo.
Samia nimpe kongole sana kwa kupitishwa na mkutano mkuu maalum wa CCM kuwa mgombea pekee wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi.
Mwenezi wa mkoa, tuna moja moja.
Lakini pia hongera nyingi kwa Dr. Emmanuel Nchimbi, bila kusahau Dr.
Asante sana ndugu katibu wa itikadi, katibu wa uenezi, siasa na maenezi, asante sana.
Mwinyi kama mgombea wa urais upande wa Zanzibar. Kwa hiyo mimi niseme sherehe imefanywa sana na mgeni rasmi ametoa na saa ameongea maneno ya kutosha, maneno mengi, maneno ya kujenga.
Lakini pia nimshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Akeri. Vile vile nimshukuru sana katibu wa umoja vijana wilaya ya Meru Reginald Sala.
Na mimi niseme Amina, mkoa wa Arusha tumejipanga.
Lakini vile vile niwashukuru mabalozi pamoja na mlindalinda, tunawashukuru sana.
Tunachoweza kumlipa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kumpa kura za kishindo ikiongozwa na jiji la Arusha almaarufu Geneva of Africa, kwa sababu sisi ndio tuko mjini, wajanja wa mjini, lango la hifadhi la watalii kuingia kwenye hifadhi zote za kaskazini mwa Tanzania.
Mimi tunasema
Niseme Mama Samia tena.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.